Ni ndani ya Vijana na Ajira. Karibu tena mpenzi wangu msikilizaji, pia wewe mtazamaji kupitia YouTube na all our social media platform. Tuko tu na mgeni wangu Mr. Gharib. Mr. Gharib, tumezungumza mengi na hasa tunataka kusisitiza, tukawa tukazungumzia swala la ajira, tukazungumza swala la biashara, lakini sasa kuna huyu kijana, na kama mimi nilivyoanzisha hii program ni kwamba vijana wengi wamekosa ajira, vijana wengi wanapata changamoto hasa kuhusiana na swala zima la biashara.
Naam, ndio. Eh, eh, mm, ndio.
Kwa nini vijana wengi wanafeli sana katika masuala mazima ya biashara?
Vijana wanaweza kujiandaa vipi pia kwa biashara? Maandalizi ya ile biashara na utafiti wa ile biashara ni jambo ambalo ni lazima ufanye. Biashara inapitia changamoto nyingi. Unaweza kuta pengine mahali ambapo palikuwa watu wanapita ni njia, huenda kukajengwa barabara nyingine, ile ikawa si njia yao.
Okay.
Kwa hivyo ikawa ni changamoto kwa biashara yako. Ile ilikuwa ni njia kubwa lakini barabara ikaondoshwa pale ikapelekwa kwengine, ikawa si njia tena ile. Kwa hivyo ni changamoto ambayo hawakutarajia, na mambo kama hayo mara nyingi ndio yanawapelekea vijana wanashindwa kuendesha ile biashara, kwa sababu kuna mambo ambayo hakutegemea. Lakini ikiwa kuna mambo ambayo hukutegemea, vile vile kuna mikakati fulani lazima wewe uchukue katika kufanya biashara, uulize ni kitu gani hujui. Kila unapokwenda mbele unaujiuliza ni kitu gani hujui na ni kitu gani unaweza kufanya tofauti kuiendeleza ile biashara yako. Kwa hivyo biashara ni ujuzi. Vijana nafikiri hata wajue kuwa biashara ni ujuzi, na kila kukiendelea ule ujuzi ule hautoshi tena. Ule ujuzi wa biashara ile jana sio ujuzi wa kuendeleza biashara hii kwa miaka 10 itakayokuja, kwa sababu kuna biashara ambazo zilikuwako hivi leo si biashara tena, hakuna mtu anayenunua vitu vile tena, na vitu kama vile hakuna anayetaka tena.
Okay.
Kwa hivyo kila mara ni lazima ujiulize kitu gani sijui na ni kitu gani naweza kufanya nikajua zaidi kuhusu biashara hii itakavyoendelea miaka 3 inayokuja, miaka 5 inayokuja, miaka 10 inayokuja.
Sijui tuseme ni uvivu ama ni nini, sababu unapata tuko na ule uzito kama vijana hasa katika masala mazima ya kuanzisha biashara.
Naam, naam.
Sijui ni uoga ama ni nini. Kando na zile changamoto, tunaona changamoto ndizo na utaogopa kwenda kufanya vile, lakini kitu gani hasa kinatuzuia kama vijana kuweza kujiingiza katika swala zima la vijana? Unakuta biashara nyingi wenye wanazishikilia utapata ni mzee, umri wa makamo, lakini vijana wengi kujiendeleza katika biashara inakuwa ni ngumu sana.
Nafikiri vijana, kitu kimoja ambacho pengine ni muhimu tukifafanue ni kuwa biashara yoyote inaweza kuanguka, ikiwa ndogo, ikiwa kubwa. Kwa hivyo kuanguka kwa biashara isiwe ni mwisho wa wewe kujaribu. Ukifeli katika biashara isiwe ni mwisho wako wewe. Watu wengi sana, founders wa kampuni kubwa kubwa duniani walifeli katika biashara zao ndogo, ndio wakaja wakajua kuwa na mambo fulani yanawazuia wa kuendelea. Wakija wakianzisha biashara nyingine wanaifanya tofauti. Kwa hivyo ukiwa utafeli katika biashara hii, jaribu kitu chengine ama jaribu kuifanya kinamna nyingine, lakini usije ukafeli ukavunjika moyo ukaona kuwa basi wacha na hii pia niwache. Ikiwa utazidi kuendelea wewe kutaka kujua kitu gani kitafanya kazi, basi huenda ukapata chanzo cha wewe kusucceed katika biashara hii. Naam.
Hivi tuseme kwamba si uvivu ambao kwamba unatupelekea sisi vijana
Naam. Si uvivu wala si kukosa kujua wala si uoga, ni ile ku give up, kuwa wewe sasa unatupa kamba, unaachilia, basi ile ndio inakusababishia kuwa wewe sasa huwezi kuendelea.
na pia si uoga. Aha.
Umejaribu, umeshindwa, alafu ume give up.
Subra hatuna kabisa.
Hatuna subra.
Okay, unajua kwenye biashara kuna kitu kimoja kinaitwa creativity.
Naam.
Kiko katika masala mbalimbali, hasa ukitaka kutengeza nyumba yako unaweka creativity kidogo. Biashara kwanza, kunahitajika creativity kwa biashara
Ubunifu inahitajika mwingi sana katika biashara.
kivipi? Na utasaidia vipi?
Ubunifu mwingi katika biashara unahitajia kuwa wewe ufanye kile kitu ni kile kile, lakini umekifanya kinamna tofauti.
Wewe wauza chipsi, kuna watu 200 wauza chipsi, but chipsi zako wewe zina vipande pande pengine vya dania na pilipili kidogo, na watu walioko pale wanapenda sana vitu hivyo. Ushaona? So ni ubunifu ambacho umeweza kubadilisha biashara ile ile, lakini ikawa ni tofauti. Bodaboda hizi, unaweza kuwa wewe unafanya bodaboda, lakini bodaboda yako ni tofauti, ina ubunifu fulani. Zile reflector unavaa yako wewe ni tofauti na ni safi, na una reflector kadhaa katika wiki unatumia, sio zile ile kwa ile. Kisha helmet yule mtu anaoivaa, unampa kitu avae ndani ya helmet. Ile helmet ina majasho ya kila mtu, kwa hivyo unampa kitu avae. Umeibadilisha biashara ya bodaboda, imekuwa tofauti tofauti ndogo, but sasa wale customers wako wanaona kila mmoja, wacha nimpigie huyu jamaa. Kwa sababu gani? Kila nikiingia pale ndani, huyu jamaa amevaa smart, amebadilisha shati, shati limeroa majasho, unalibadilisha. Ile helmet imechafuka, baada ya muda unaiosha vizuri, next week inakuwa inang'ara. Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaweza kufanya ubunifu mdogo. Wajua ubunifu, watu wanafikiria kuwa wewe unaanzisha biashara ya bodaboda, basi mimi motorbike yangu nitatafuta electric ama nitatafuta feni.
Ama
La, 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 la. Ni tofauti kidogo tu, kuna tofauti ndogo. Mara nyingine wewe unapiga pasi, basi ubunifu kwako wewe ni pengine kutia vijasmini yasmini na manukato mazuri mazuri kwenye ile yale maji unayorusharusha, ile nguo zinukie, utapata na customer wengine.
zikuwe na harufu nzuri. Okay.
So ubunifu si lazima ufanye kitu tofauti kabisa, bali ubunifu ni kuangalia kitu gani unaweza kufanya biashara ile ile ukaifanya bora.
Na labda tu kwa haraka haraka tu, unaona kwamba biashara nyingi za saizi ziko na ubunifu, sababu utapata biashara ni zile zile na zimerudia vile vile,
Wajua, mara nyingine ubunifu unakuja na changamoto zake. Wataka kuwa mbunifu, lakini ukiangalia wewe ukitafuta vesti 7 za kuvaa kila siku haikuruhusu bei.
haikuruhusu.
Ushaona? Kwa hivyo mara nyingine kukosa ubunifu si uvivu wala si kukosa ujuzi, bali ni kuwa wajua kuwa kwahitajika kitu fulani, lakini hajui atakileta vipi because pesa hana, na pengine amebanika mahali kuwa pesa zinaingia mahali fulani, ameshindwa kuingia katika ubunifu ule kwa sababu ya kukosa uwezo.
Na iwapo mtu atakosa ubunifu, anataka kuwa mbunifu na atakosa ubunifu na uwezo wa kufanya ule ubunifu hana, labda kuna shortcut yoyote ama kuna kimbilio lolote anaweza jisaidia?
Ndio, ndio. Ni kutafuta nani atamsaidia katika ubunifu ule. Pengine wewe unaweza kumfuata ndugu yako ukamwambia kwa sani yako, hakuna kitu nitakuomba, ninunulie hizi vesti 7, kila siku niwe na reflector jacket mpya ambayo ina printi ya jina langu bas. Lakini sina jambo lingine ambalo nimekuomba, bali ni hilo moja tu, nisaidie hapo. Kwa hivyo ni wewe kuwa una uzito wa kuomba kwa mtu akusaidie.
Ubunifu unasaidia sana hasa katika masala mazima ya kukuza biashara yako na kuhakikisha kwamba unajipatia kipato ambacho kwamba ni kizuri. Je, bodaboda yako ni kitu gani ambacho kwamba kinafanya bodaboda yako ikuwe different na bodaboda ya mwenzako ambayo itakupatia pato zaidi kuliko ule mwenzako? Ndio biashara. Biashara lazima tuweke competition ndani yake ndio tuweze kufaidi. Sina la ziada ila kusema tu tukutane awamu nyingine kipindi kijacho ndani ya Vijana na Ajira. 90.5 95.0 IQRAFM itazidi kukuandalia mengi na zaidi. Usikose kutembelea social media platform yetu na YouTube channel yetu. Nakwambia hadi wakati mwingine. Kitu gani katika biashara?